Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory? Matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Leo hii bwana nipo hapa kukupa taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kufanya tu kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kuweza kupoteza time ni kwamba issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kumstopisha Harmonize asiweze basi kumvuta Rayvanny katika sign label ya Konde Music Worldwide imeweza kufeli kutokana basi for this time Rayvanny ameshindwa kuvumilia yale ambayo alikuwa akifanyiwa pale WCB, hatimaye moyo wake basi ameshindwa kuvumilia na hatimaye ameweza kumsikiliza Harmonize. Mpaka sasa tunapozungumza tayari Harmonize na Rayvanny wapo basi katika sign label moja. Nazungumzia basi Rayvanny ameweza kusaini katika sign label ya Konde Music Worldwide. Kama nilipoweza kukuwekea hiyo picha hapo awali, namuonesha Harmonize akiwa amemkaribisha Rayvanny Konde Music Worldwide akiwa na mpenzi wake Paula. Paula naye tayari ameshaweza kurejea nchini, ambao basi alikuwa yupo kimasomo na hatimaye ameshaweza kurudi nchini kumaliza masomo yake. Hivyo basi ameweza kuungana na mpenzi wake, namzungumzia Rayvanny Boy. Sasa fahamike wawili yao katika mahusiano yao, ndio mahusiano yao yaliweza kusababisha yeye na Harmonize yani mapenzi yao kati ya Rayvanny pamoja na Paula yaliweza kusababisha kati ya Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuachana. Ifahamike basi issue hii hapo ilikuwa ni issue ni kama ifuatavyo. Harmonize wakati anatoka na Kajala tayari Rayvanny alikuwa ameshaanza kunyapia nyapia basi kwa Paula. Mwisho wa siku akaweza kubahatisha ama kuweza kupata penzi kuweza kumnasa Paula na hatimaye kuweza kutoka naye kimapenzi. Sasa baada ya Rayvanny kuendelea kutoka naye kimapenzi, Harmonize baada ya kuweza kufahamu aliweza kwenda kushtaki katika vyombo vya sheria akidai kwamba Rayvanny anatoka na mtoto wa kike ambaye ni mwanafunzi. Sasa kitendo hiki hapo naweza kuweza kumsii mambo mengi sana na kuweza kumuonya kana kwamba asiweze kufanya jambo kama hilo, lakini tayari akawa ameshafika katika vyombo vya sheria. Bwana, issue hiyo ilikuwa ni issue ya kuvuta ni kuvute baina ya pande mbili, kinazungumzia Konde Music Worldwide pamoja na WCB, ambapo basi walianza kutupiana madongo kwa kuimbiana nyimbo. Rayvanny aliweza kuandika nyimbo akimtupia kijembe Harmonize, ila Harmonize aliweza kuandika nyimbo ambayo ikiweza kumsii Kajala kwamba aweze kumtunza mwanae, aweze kumuonya mambo kama yale pale, kwamba aweze kumsii awe na tabia njema, basi aweze kufanya mambo kama yale pale. Lakini yeye Rayvanny aliweza kumchana moja kwa moja ama kumuendea juu na kuweza kudai kwamba unapoenda kumshtaki mtu usiweze kumshtaki bila kujua kwamba naye lini utafanya jambo gani. Sasa jambo hilo ambalo Harmonize aliweza kulifanya ni kwamba aliweza kumtongoza bibie Paula Kajala wa Masanja. Bwana, baada ya kuweza kumtongoza Paula msanii Harmonize mwisho wa siku basi zile screenshot ziliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Screenshot hiyo ikaweza kumuonesha Harmonize alikuwa akimtongoza Paula kupitia basi WhatsApp, ambapo basi Paula aliweza kuvujisha kwa Rayvanny na Rayvanny moja kwa moja naye kwenda kuzisambaza katika mitandao ya kijamii, ambapo moja kwa moja alikuwa ni kama kulipiza kisasi cha kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya kwa Rayvanny baada ya kuweza kumfikisha katika kituo cha polisi kwenda kumshtaki kwamba anatoka na mwanafunzi ambaye ni mwanae wa kambo ambaye mamake ndio Kajala, ambaye kipindi hicho basi ndio anatoka naye kimapenzi. Bwana, sakata hilo ilikuwa ni kubwa sana mpaka kupelekea wawili hapo Harmonize na Rayvanny kwanza kutupiana vijembe. Sasa baada ya kupita suala hilo, Harmonize muda sio mrefu, takriban miezi miwili, alianza tena kulifukuzia penzi la Kajala, akianza kumlilia Kajala. Bwana, Kajala alianza kumlilia kwa akiandaa maua, akaweka bango pale jijini Dar es Salaam, bango kubwa kabisa, bango ambalo liweza kugharimu takriban milioni 12 na zaidi, ili basi kulifanikisha kuliweka pale lile bango, ambao basi kama unavyoelewa mabango yote huwa lazima uweze kuwasiliana na TRA kabla hujaweka, na hatimaye basi unalipia ni kwa mkataba maalum kama atakaa kwa muda fulani. Sasa Harmonize alifanikisha akaweka bango ambalo mpaka sasa hivi bado lipo jijini Dar es Salaam, na bango lile bwana litakaa takriban miezi 6, maana mpaka sasa hivi imebakiza miezi 4 na sehemu hivi, ambapo mpaka sasa hivi na kama mwezi mmoja na nusu.
Sasa baada ya hapo Harmonize baada ya kuweza kuweka bango, akaandaa maua, akanunua gari, lakini akaona bado Kajala basi hajarudisha moyo wake. Sasa alichoweza kukifanya ni kuandika nyimbo ile kwa jina la You, ambayo moja kwa moja basi iliweza kumlenga Kajala. Ambapo basi Kajala baada ya kusikia ngoma ile pale haijachukua sana, takriban wiki moja tu tumeweza kuona mambo yamekuwa mambo ni moto kweli kweli. Kajala ameweza kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kusahau yale yote ya zamani, hatimaye na kuweza kumsamehe Harmonize Konde Boy, jeshi la Jabo Abdul Karimu, mtoto basi kutoka kule Mtwara Tandahimba, wanapenda kumuita jeshi, kwa sasa hivi unaweza kumuita Bakhresa. Bwana, kitendo hicho cha Harmonize kuweza kurudiana na Kajala, tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ndo imepelekea kwa Rayvanny basi kuweza kumtoa pale WCB, kuweza kujiunga na Konde Music Worldwide. Ifahamike baada ya Harmonize kuweza kurudiana na Kajala, tuliweza kupata skendo kwamba Paula ameshindwa kumsamehe Harmonize kwamba bado amekunja kutokana basi na yale ambayo aliweza kuyafanya kama nilivyoweza kukwambia basi. Sasa baada ya hapo Kajala aliweza kukaa chini na mwanae na kuweza kumsihi bwana aweze kusamehe na mambo hayo kama namna gani yaweze kuisha. Hatimaye tukaweza kumuona tayari Kajala ameshaweza kumsamehe Harmonize, na hatimaye basi kuweza kumsamehe, ambapo Harmonize basi aliandaa surprise kubwa sana kwa Kajala pamoja na mwanae. Sasa baada ya hapo ndipo sasa tunakuja kuona taarifa za Rayvanny amesha kusaini katika saini lab ya Konde Music Worldwide. Na hiyo basi ni ishara kwamba tayari Paula baada ya kuweza kurudiana, baada ya kuweza kumsamehe msanii Harmonize na kuweza kuungana na familia yake ambayo ni Kajala, ambapo Kajala kwa sasa hivi bado yupo na Harmonize ameweza kurudiana naye tena. Sasa inaonyesha kwamba hawa ndio wameweza kusababisha kuweza kumtoa basi Rayvanny WCB, ambao basi ifahamike Rayvanny na Paula wamekuwa ni watu ambao wanapendana sana. Pia kapu zao zimekuwa ni kapu ambayo imekuwa ikiongoza katika mitandao ya kijamii, ambapo wakiwa wakipiga picha ikionekana wale wao wanaonekana wamependeza na watu wenye mapenzi ambao ya dhati kabisa. Sasa baada ya Rayvanny kuweza kutua katika celeb ya Konde Music Worldwide, kwa upande wa WCB Diamond Platnumz bado hajajibu chochote kutokana basi na kitendo ambacho Harmonize ameweza kukifanya kuweza kumsainisha Rayvanny ndani ya Konde Music Worldwide, lakini taarifa zikisambaa kwamba zikionyesha kwamba Rayvanny bado hajakamilisha pesa ambazo alikuwa anadaiwa basi ili kuweza kujitoa katika saini ile ya WCB, ambapo basi aliweza kuambiwa atoe milioni 800, lakini aliweza kufanikisha kutoa milioni 500. Mpaka sasa hivi bado anadaiwa bado milioni 300. Unaweza kuona ni pesa ndefu kweli kweli, pesa ndefu kweli kweli kwa za Kitanzania. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena.